Kaa ukitafakari na ukielewa kwamba ex hanuniwi ndicho alichoweza kukifanya mzee mzima Diamond Platnumz, kwa maana ameweza kuwapongeza Whozu pamoja na WEMA SEPETU kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story ameweza kuposti video ikimuonyesha WEMA SEPETU akiwa pamoja na Whozu na kuweza kuandika ujumbe mrefu sana ambao ameweza kufunguka kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa watu wanatamani kufahamu hasa ni nini ambacho kimetokea na nini ambacho kimesababisha moja kwa moja Whozu kuweza kuingia humo na pia Diamond kuweza kupongeza watu ambao hawakujua kabisa kama hiki kitu kingewezekana. So kipi ambacho kimejiri, nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Mara baada ya kuweza kudeti na Diamond Platnumz, lakini Diamond akaweza kufua dafu, akadeti na wengine hawakufua dafu. Rasmi amefika kwa mzee wa kazi au unaambiwa mkali wa hizi kazi, si mwingine bali ni Whozu. Ameweza kuthibitisha kwamba yeye ni noma na yeye ni mjeda kweli kweli kwa kuweza kumpatia mimba bidada WEMA SEPETU, na finally Mungu amebariki mtoto kazaliwa salama. Unajua kuna ile stage na process za kuweza kubeba mimba, kuishi na ujauzito kwa muda mrefu, ukaa nao hadi finally tunapata mtoto. So tayari rasmi sasa hivi tuna anko kutoka kwake WEMA SEPETU. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwashangaza mashabiki wengi ni mara baada ya Diamond kuweza kuposti video ambayo inaonyesha WEMA SEPETU akiwa pamoja na Whozu, huku Diamond akiandika ujumbe wa kuwapongeza kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Before kabisa tunafahamu kwamba ex ananuniwa, ex anachukiwa, ex hapendwi, lakini Diamond anatuonyesha kwamba ex hanuniwi kabisa. Kwamba wewe una mpango wa kumnunia ex, basi unazingua sana, kwa sababu kuna siku yeye ndo anatakiwa aje kukusaidia kwa issue ambayo unaifanya, na lazima aweze kukusaidia kwa sababu tu moja kwa moja mambo yamekaa sawa. Sasa kupitia kurasa yake wa Instagram ameweza kufunguka mambo mengi sana, ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao unaelezea kwa kina zaidi na kuweza kufunguka baadhi ya mambo, kwa sababu aliweza kufanya interview pia na kuambiwa aelezee kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa Diamond hana nia mbaya na aliweza kufunguka A to Z kile ambacho kipo, na pia aliweza kuelezea kwamba uhalisia ulioko kuhusiana na kile ambacho bidada WEMA SEPETU ameweza kukifanya. Swali la kujiuliza ni kwamba WEMA SEPETU ana malengo gani baada ya hapa? Wale watu wote ambao walimcheka walimkejeli, lakini yeye alisema kwamba anawapongeza tu, anawashukuru kwa namna walivyomtreat, lakini pia hakupendezwa kwa kiasi kile, ila aliamua kuvumilia tu ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa rasmi Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti na kuelezea kila kitu. Nitakusomea ujumbe ambao umeweza kuandikwa moja kwa moja kuelekea kwa mzee mzima Diamond Platnumz ameweza kuandika. Ngoja nikusomee hapa and then utaniandikia kupitia comment section hapo. Ni yapi maoni yako hasa kwa hiki ambacho kimeweza kutokea? Diamond Platnumz ameweza kufunguka A to Z, A to A Z. Alikuwa bado anamuelewa WEMA ama vipi? Kwa sababu tayari anaona aibu kwa nini alifeli kabisa kumpatia ujauzito mzee mzima Diamond Platnumz, alishindwa kumpatia ujauzito WEMA SEPETU, lakini hiki ndicho aliweza kuandika kupitia story yake. Nenda kukusomea and then utaniambia moja kwa moja kwamba vipi wewe una ujumbe gani hapa. Diamond bado yupo kwenye penzi zito la kumpenda ama ni vile ni kutoa pongezi tu kwa sababu yeye amesha move on? Na vipi kuhusiana na WEMA SEPETU, atajibu kuhusiana na hii clip ama hii video ya shukrani, ama ataishia kupitia story yake, ama ndio imeisha, au ndio vile kwamba tukiachana hatuchukiani, tutaendelea kuishi kama kawaida? So ngoja nikusomee kwa kile ambacho kinatokea and then utaniandikia kupitia comment section hapo. Diamond ameweza kuandika ujumbe unaosomeka kama hivyo. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story and then baada ya hapo akaandika kama hivi: Congratulations Madam WEMA SEPETU and Mrs. Whozu kwa ujio wa malaika huyu. Mwenyezi Mungu amlinde, ambariki na amkuze katika afya njema na yenye mafanikio. Ujumbe kwa umeishia hapo, lakini hapo kwenye video inaonekana ile video ambayo iliweza kuandaliwa na Whozu pamoja na marafiki zake na WEMA SEPETU, ili mradi kuweza kumsurprise na watu walioenda pale, basi wote, hata kama ulikuwa una ujauzito ulikuwa unajazia manguo unaonekana kama vile una ujauzito, ili mradi kumsurprise WEMA SEPETU. So WEMA aliweza kuletwa na mzee mzima Whozu, lakini hakufahamu hasa ni wapi anapelekwa, ile kufungua macho kutazama, ndio anakutana moja kwa moja na marafiki zake wamemfanyia surprise, wapo kama yeye. So ilikuwa ni fun moment. Na hii ndio ilikuwa sababu ya mzee mzima Diamond Platnumz kuweza kuposti akielezea na kutoa pongezi moja kwa moja Kwa Whozu pamoja na WEMA SEPETU kwa hiki ambacho kimetokea. Sasa kama wewe tayari umeachana na ex wako na unamchukia sana, muongeleshane, ni kitu kibaya sana, things kibaya sana. So cha kufanya ni nini? Wewe nyiongeeni tu, masuala mengine atakuja baadaye. Angalia kama hichi alichoweza kufanya Diamond amedhihirisha kwamba hata ukiachana na mtu fulani basi haimaanishi kwamba hamhitaji kuongea, lazima muendelee kuongea, muweze kufahamiana kwa kina zaidi na kila kitu kiweze kuendelea poa zaidi. So sina la ziada kwa sasa. Wewe una maoni gani hapa kwa hiki alichokifanya Diamond? Ni more than respect ama vipi? Au ndio ile shukrani ya kinafiki fulani hivi? Niandikie kwenye comment section hapo and then usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi, stories za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania utazipata hapa. Na leo tulikuwa na story ya Diamond Platnumz kuweza kuwapongeza WEMA SEPETU pamoja na mzee mzima Whozu. See you next time. Ciao.